Mke wangu ananitafutia dawa za kuongeza nguvu za kiume. Kweli ananipenda, lakini mimi ni mgonjwa. Hata nikitumia dawa hii haiwezi kunisaidia chochote kile. Uwezo wangu mimi ni wa dakika 5 tu, sio kwa dawa.
Sasa mke wangu ndio nini sasa hivyo? Unanitoa ndani mkono mkono unakimbilia nje. Nini mama yangu hivyo? Eh? Mke wangu, mimi nisamehe. Eh? Hivyo unavyofanya unanikosea. Alafu kunitoa nje usiku tena madirishani kwa watu mama yangu. Sio fair, sio fair mke wangu.
Nakudhalilisha? Eh? Nilidhani siku ya leo utanifurahisha lakini imekuwa ndivyo sivyo. Unataka nikusaidieje lakini?
Kwanza shusha sauti yako. Hapa dirishani kwa watu. Unanidhalilisha mimi lakini wewe. Kwa kutoka chumbani ndio kuja kunidhalilisha nje, si ndio mama?
Nakukosea? Nimehangaika, nimekutafutia mpaka dawa lakini wapi? Unataka nifanye nini tena?
Mimi dawa yako nimetumia. Mimi dawa yako nimetumia na maagizo nimefuata kama ulivyonielekeza wewe. Sasa mimi hapa nimekosea nini? Umeniletea dawa, mume wangu dawa hapa tumia.
Kwa hiyo unataka kuniambia Bwana Kinyonga alinitapeli, si ndio? Alinipa dawa feki.
Wallahi. Mke wangu nakwambia, mimi nimetumia tena kwa makini. Maelezo yako yote nimefuatisha. Mimi sijui. Itakuwa umeingizwa mjini mke wangu.
Sawa mume wangu. Naomba unisamehe. Kesho asubuhi nitajua cha kufanya.
Basi sawa mke wangu. Nimefurahi kama umenisamehe. Ah, basi twende ndani sasa. Hii usiku mama.
Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Mkono mtupu au lambwi, haikupangwa uwe nami, nache kulazimisha visivyowezekana. Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua.
Yaani mimi mke wangu cheupe, yaani mimi nakupenda, yaani nakupenda mno, yaani mtoto kunoga.
Mwangu bwana, mambo yako.
Aya. Yaani ukifanya kushika ndevu mimi ndo nachanganyikiwa. Yaani unanimaliza. Yaani kuna muda mke wangu huwa nauliza, kwani we mtoto umetoroka peponi? Yaani mtoto wewe malaika? Alafu kitu kinachonichanganya mke wangu hiki kufanya kuweka kwenye pua hapo. Ah, hicho kinanimaliza. Ah, toto cheupe. Sasa kitu kimoja mke wangu nisikilize, sawa eh? Yaani sura yako hii mke wangu imebuka uzuri. Yaani sura imebuka uzuri mtoto. Sasa leo nataka nikuimbie kisongi kimoja hivi, nimekumbuka nyumbani.
Mwangu bwana, niambie nisikie.
Ehe, nataka nikupe kisongi kutoka nyumbani. Sawa eh? Sasa utulie hapo, sawa? Ehe. Ehe, fanya kunishika nipate nzuka kidogo. Ehe.
Mwangu bwana.
Sawa. Sasa acha nikuimbie mke wangu, sawa eh? Ehe. Ukilembela jikanga ja ambi na kusumi na kusumi na kuinga.
Mwangu bwana.
Hiyo nimekumbuka kinyumbani leo.
Mwangu bwana.
Leo nimekumbuka nyumbani. Sawa eh? Sasa hapo kuna kijana mmoja huyo anaimba bongo, anaimba singeli huyo. Sawa eh? Ehe, huyo mwenyewe anasema uwe mbavu kama Tyson, star kama Jackie Chan. Ukinitongoza cheupe wangu, chupi utavaa kichwani.
Ila mzuri mwangu, nimempenda.
Nipata mimi kwangu na mume wangu.
Mbona kama umekuja na hasira hivi? Yaani umekuja usoni umekunja 90 kuelekea 100. Kwani kuna tatizo hapo?
Bwana Kinyonde, ni kwa nini uliamua kunitapeli? Ni kwa nini umenipa dawa ambayo hata haifanyi kazi?
Yaani mimi kwanza ndo nashangaa. Yaani mimi ndo mteja wangu wa kwanza kuja kuniambia mzigo nilompa kwamba mzigo umedunda, yaani dawa imefeli. Sawa? Lakini mimi ya biashara zangu zote mimi nikifanya hapa nikileta mzigo na kwa konki. Labda nikutoe wasiwasi tu kitu kimoja, sawa? Mimi wewe sio wa kwanza kukuuzia mzigo ule. Mimi nimemuuzia mwanangu wa faida. Kuna mwanangu yupo Tanga, sawa? Barabara 11, anaitwa Daktari Ganga. Mimi nimemuuzia mzigo ule. Lakini nikatoka hapo tena nikaondoka mjini Utete Rufiji, nikamuuzia mwamba mmoja anaitwa Beka Joo.
Kumbe ni nini? Mbona kama masharti ambayo ulinipatia nimeyafanya kama ulivyokuwa umeniambia? Sasa inakuwaje dawa isifanye kazi?
We binti, mzigo anauza mume wangu ni mzigo original. Hajawahi kuuza mzigo feki. Sijui unanielewa? Na isitoshe mzigo ukishaletwa tu, kwanza tunautesti mimi na yeye. Alafu ndipo anausambaza.
Wewe, siongei na wewe, naongea na huyu aliyeniuzia dawa.
Haya, mume wangu mjibu.
Yaani wewe mumeo yupo kama solo. Yaani yeye kazi yake kubwa kucheka tu, paka miti na poromosha majani, ila kupiga show ah! Hiyo ni achane nayo.
Achana nayo hiyo.
Sasa rudi hapa mtoto hapa.
Hapa tumelala zetu.
Hey, hiyo hatari hiyo. Yaani siku nikisema mkongo auzuie tu, cheupe kaniacha.
Kama ulikuwa hivyo mume wangu.
Sasa hapa mke wangu, twende ndani maana kuna vitu vishankamata.
Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Mkono mtupu haulambwi, haikupangwa uwe nami, na cha kulazimisha visivyowezekana. Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Na imefikia tamati, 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 nimeshinda.
Wewe mwanamke, naona unaosha vyombo, ila staili yako ya kuosha vyombo nimeipenda sana, yaani kama vile unanifanyia massage. Imekaa poa sana hii. Sasa sikia, hivi unajua mimi na wewe hatujamalizana? Mimi na wewe hatujamalizana kabisa.
Clever, nimeshakwambia siwezi kufanya ujinga na wewe tena. Mbona unashindwa kunielewa?
Sikia, kumbuka umesaini mkataba wa miaka 2 kuitumikia hekalu la Clever. Unataka kuvunja mkataba?
Clever, sina mkataba wowote niliosaini na wewe. Naomba uniache.
Oh. Unataka kufanya ujinga? Sikia nikwambie, kama unataka kuvunja mkataba huu, basi itakugharimu sana. Nitamwambia mume wako kila kitu. Sasa nahitaji tena ukanipe raha ambazo umenipa juzi.
Sasa unataka kufanya nini Clever?
Unasemaje? Okay, sawa. Sitaki. Tutaona mimi nafanyaje.
Clever, sasa unataka ufanyaje lakini?
Nataka kufanyaje? Sitaki kuingia ndani. Mimi nataka tena. Mimi hapa nina upwiru.
Hivi Clever, sasa nifanye mia mpaka lini lakini?
Kama hutaki sawa. Sitaki. Sitaki. Ngoja, mimi nitajua cha kufanya.
Clever.
Okay. Twende mama kwenye hekalu la Clever ukatumikie.
Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Mkono mtupu au lambwi haikupa.
Cheche, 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 inachoma moyoni. Cheche, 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 inachoma moyoni.
Milasha. Milasha. Milasha, muda huu. Wewe kuanzia saa 7 mpaka saa 12, wewe ni mke wa mtu. Amka basi ondoke. Milasha. Wewe Milasha. Milasha, acha utani. Amka uondoke. Milasha. Milasha. Acha utani basi, Milasha, amka. Amka. Amka ondoke nyumbani. Milasha. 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 Milasha.
Cheche, inachoma moyoni. Cheche.
Milasha. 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 Milasha, acha utani basi. Milasha, acha utani. Acha utani. Milasha, acha utani. Sikia. Milasha, don't cheat me please, don't cheat me. You're gonna disappoint me. Milasha, sikia. Listen, Milasha, wewe ni mke wa mtu. Usinitanie wewe ni mke wa mtu, usinitanie Milasha, usinitanie. Wewe ni mke wa mtu, usinitanie. Milasha, amka. Amka. Milasha, amka. Milasha, amka, amka.
Mungu, Mungu. Milasha. Milasha. Haki ya Mungu. Najuta sana. Kwa nini nifanye hiki kitu mimi? Kwa nini nifanye hiki kitu? Kwa nini nimefanya hiki kitu mimi? Kwa nini nimefanya hiki kitu? Ah, Milasha. Milasha. Nitafanya nini? Nitafanya nini kama mtoto wa kiume? Jambo hili limeshanikuta. Nitafanya nini mimi? What can I do in order to solve this problem? Unless otherwise, I can be destroyed. Oh my God. I'll go to the jail. Natakiwa kufanya jambo.
Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Mkono mtupu haulambwi, haikupangwa uwe nami, nache kulazimisha visivyowezekana. Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Na imefikia tamati, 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 tamati.
Katika maisha yangu sikutarajia kabisa kama ningekutana tukio kama hili. Nilikuwa naona kwenye filamu, nilikuwa nasikia kwenye mziki, lakini leo imenitokea mimi. Nitafanya nini? Nani atanisaidia? Oh, Mungu wangu, Mungu wangu, sitarudia tena katika maisha yangu. Sitarudia tena, sitarudia tena, sitarudia tena. Imeshakuwa kesi ya mauaji. Hukumu yake ni kunyongwa. Hukumu yake ni kifungo cha maisha jela. Ah, shit. Ah. Ah. Tamaa imeniponza, tamaa imeniponza, tamaa imeniponza. Ah.
Mona Lisa, Mona mama, Mona Lisa, Mona, umeniumiza sana, nabaki nalia. Mona Lisa, Mona mama, Mona Lisa, Mona, umeniumiza sana, sina hata cha kusema, mbona ulikubali?
Vipi?
Ah, safi ndugu yangu, kwema?
Mimi niko poa kabisa.
Jambo zuri.
Sijui wewe.
Basi.
Uko muda mrefu hapa?
Ya, lakini sio muda sana. Nimetoka kazini muda sio mrefu. Nimefika, nimeingia ndani, nikabadilisha nguo zangu. Sema tu nimemkuta shemeji yako hayupo, basi nikabidi nikae hapa nimsubiri.
Ah, okay. Ah, sawa sawa. Basi haina shida. Tuko pamoja.
Ah, mbona sura yako kama hauko sawa, shida gani leo?
Ah, niko sawa. Hivi samahani, saa ngapi sasa hivi?
Ah, hapa saa 12:30.
Saa 12?
Yeah.
Sasa muda umeenda.
Yeah, muda umeenda bwana.
Muda umeenda sana. Nilizani ni saa 7, saa 7 mchana.
Ah, wewe bwana acha masiara. Bwana saa 7, saa 12. Eh?
Ah, niko sawa. Mimi nipo ndani.
Hapo haina noma.
Haya.
Hapo. Bwana una shida gani wewe? Saizi unasema saa 7, saa 12. Ah. Huyu bwana amevurugwa, sio bure leo. Ah, see.
Haye, you go
Hizo huonekani, yani umepotea kabisa. Vipi?
Ah, hapana. Mimi mbona nipo jirani yangu, sema tu majukumu ya kulijenga taifa. Kukicha asubuhi, nginja nginja.
Kweli au ndo unanitania?
Hapana, nikutanie vipi sasa? Nikitoka asubuhi narudi muda kama saa 12 jioni.
Sasa jirani, kuna kitu mimi nataka nikwambie.
Jambo gani tena hilo jirani?
Ah, amna jirani, ila nilikuwa nakwambiaje, yaani naomba japo buku, maana ndani nimeishiwa chumvi, sina hata chumvi, yaani hapa sielewi. Jirani, nisaidie.
Ah, jirani, kusema ukweli bwana, kwa muda huu buku sina. Umeona eh? Yaani leo niko vibaya kweli unavyoniona. Sina hata mia hapa nilipo.
Sawa basi, hamna shida jirani.
Nashukuru, lakini ukikwama wakati mwingine usisite kuniambia, sawa?
Siku nyingine.
Haya basi poa jirani, niache niingie ndani. Haya. Jirani bwana.
Oh, you are trying to spy my secret issues. The consequence should be taken upon, and you will see how it will happen. You will die like a cockroach. Stupid girl.
Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Mkono mtupu au lambwi, haikupangwa uwe nami, nache kulazimisha visivyowezekana. Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Na imefikia tamati, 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 nimeshindwa, sitaki tena.
Jirani. Ah, samahani jirani yangu. Hivi umenionea mke wangu hapa?
Mkeo?
Na muda kweli sijamuona. Toka nitoke kazini mke wangu sijamuona kabisa.
Kusema kweli jirani, msema kweli mpenzi wa Mungu. Mimi kama unavyonijua, nimetoka katika mihangaiko yangu huko ndo narudi. Mkeo kwa siku ya leo sikuonana naye kabisa.
Sasa mke wangu atakuwa ameenda wapi jamani mpaka saa hizi? Muda nyosha kwa usiku saa 2 mke wangu yuko wapi? Ah, basi sawa jirani, haina shida eh?
Sawa.
Kaenda wapi huyo?
Mr. Kinyonde, I got a big problem to my home. That's why I came in order to help me.
Msela subiri kwanza. Hemu msela ongea Kiswahili tuelewane hapo. Kiingereza iko kingi.
Okay, sawa. Nimepata tatizo kubwa sana. Nimeshindwa kabisa kulala. Na wewe ni mtu pekee ambaye unaweza kunisaidia mimi. Sisi ni wanaume. Wanaume tunaweza kusaidiana kwa hali yoyote ile. Sasa nahitaji wewe uwe msaada mkubwa sana kwangu.
Odi. Odi.
Hapa nilipo najikaza kiume tu kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume. Natamani kulia lakini machozi yanashindwa kabisa kutoka. Maumivu niliyo ndani ya moyo wangu. I say, mimi nilikuwa natoka na mke wangu. Mbaya zaidi, chumba chake, yani chumba cha yeye na mume wake Vinatazamana na chumba changu. Hii ni hatari sana kaka. Yaani ni short kwamba yule mwanamke amefia katika chumba changu.
Karibu Shima.
Asante sana.
Mbona usiku?
Mimi nimekuja kumuulizia rafiki yako. Toka nilivyoondoka asubuhi kwenda kazini, nimerudi muda wa saa 12 sijamkuta. Na sijui kaenda wapi. Yaani najikuta nachanganyikiwa. Maana viongea na wewe sijamuona mpaka muda huu.
Yaani hiyo nsela hiyo. Hiyo noma hiyo. Yaani ukisikia mtu kapakwa mafuta, huo mzigo unapoelekea huko. Ehe.
Ndugu yangu, baada ya kumaliza yale mambo tulipitwa na usingizi kidogo. Nadhani naelewa usingizi ulikuwa mzito kidogo, lakini nilikuja kushtuka nienda sana, na yule mwanamke aliingia mida ya saa 7 mpaka saa 12. Namwamsha, Mirasha, Mirasha, amka. Hakuweza kuitika kabisa.
Na nilipotoka nyumbani mimi nikajua moja kwa moja atamkuta kwako.
Kwani mmegombana?
Hapana shemeji, mimi sina ugomvi na mke wangu. Sasa kama kwako atakuwa hayupo, Mirasha atakuwa wapi usiku huu?
Umempigia simu labda?
Yaani nimepiga simu mpaka nimechoka.
Mirasha, amka. Hakuweza kunena tena kamwe. Nilichanganyikiwa sana. Sina option nyingine ya kufanya. That's why nimekuja usiku huu. Nahitaji unipe ushauri. Nifanyie.
Kwanza msela subiri. Yaani hapa kuna kitu umekisema hapa mimi kimenichanganya kidogo. Yaani umesema sijui Milasi, huyo mtoto Milasi huyo.
Mirasha.
Aha. Mimi huyu mtoto namjua. Huyu mtoto mimi alikuja hapa, mteja wangu huyo. Huyo alikuja akasema, bwana mimi Kinyonde nimekuja. Bwana mimi nina mume wangu. Lakini inavyoonekana kidogo masuala fulani yale hayako sawa. Mimi nikampatia mzigo, sababu biashara zangu hizi. Nikampatia mzigo. Sasa nashangaa ukiniambia wewe kwamba yani kwamba mtoto kakufia kwako, alafu kakufia geto. PS toshe msela mume wewe unakaa naye. Yaani hao watoto msela wa 2000 hao. Ukishafanya mpango kuwapa mazaga chipisi kuku hizo, ukiwapa chipisi kuku hao, basi tena kutoa mzigo hawataki.
Yaani kila nikipiga simu naambiwa namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Yaani mpaka nainua mguu wangu nyumbani kuja hapa kwako, akili yangu ishachoka. Sasa Mirasha wangu jamani, atakuwa kaenda wapi mimi jamani?
Sasa atakuwa ameenda wapi? Na yule ni mtoto wa kike Shim, saizi usiku.
Sawa. Mimi nakuelewa unachokisema shemeji yangu. Basi sawa, mimi acha nikuache. Wewe niende pale kwa Biti Omari.
Sasa mimi ngoja nikupe story kidogo sawa? Kabla cheupe kuna mtoto mimi nilikuwa naye hapa. Kaja geto. Nishakula vitu vyangu nikasema sasa hivi mimi mtoto naruka naye, yani msela kungusa tu. Mara kapanda shomeleta. Mtoto kapandisha jini.
Sijakaa vizuri, mtoto kapandisha jinika bora. Nikajua mtoto aniyekitia huyo. Huyo aniletea sanaa aniyekitia. Ikabidi pale zipigwe kwanza. Kikili kikili pale zipigwe mpaka nakuja kupata mzigo msela palichimbika. Sasa wewe msela mpaka form 4. Yaani michezo hii ya chekechea hii anakuzidi mtoto avonekana mjanja mjanja yule. Huyo msela hajafa.
Semaje?
Hiyo save hiyo. Hiyo safi hiyo. Msela yule mtoto hajafa.
Ananikitia mtoto? Ah, kidogo kama umenifariji fulani hivi.
Labda atakuwa kaenda pale nikamwangalia kwa mara ya mwisho.
Nitawapigia marafiki zangu kumuulizia kama walimuona mchana au asubuhi. Nitakujuza Shemu kwa sababu simu yake haipatikani.
Sawa. Na kama atakuja hapa usiku basi mwambie aje nyumbani.
Haya, na mimi nitajitahidi kumpigia pigia.
Inawezekana eh?
Tena yenyewe hiyo. Sasa ninakupa kubwa kuliko, sikiliza hapa sawa. Ukifika kwanza pale nyumbani pale. Yaani ukifika mtingishe. Mtingishe kidogo. Ukiona kumtingisha haitoshi, chukua maji ya moto. Sawa? Huyo muamshe kwa maji ya moto huyo.